Gladys Wanga, jua kwamba the former senator wa Turkana County Malik Ekal alikuwa pia kwa hiyo rally, na huyo mzee ameumizwa na ni mzee mkubwa, najua unamjua, gari yake imeumia, na huyo mzee alikuwa anakuja tu kutembea. Nataka kukuambia Gladys Wanga, usikuje Turkana, ukuje Turkana kama umenunulia Malik Ekal gari yake.
After the attack of the Linda Mwananchi rally in Homa Bay County, which led to the death of four people, including one police officer, now leaders and youths from Turkana County, where the former deputy governor Ekal was among the people who attended the rally and his vehicle was burnt and vandalized. Now they asking Gladys Wanga not to step in Turkana County. According to them, they are saying the constitution is very clear. Anyone is allowed to move and campaign anywhere in this great country of Kenya. Now they are saying because Gladys Wanga is the one who paid goons and also asked them to vandalize, maim and also kill people in Homa Bay so that they will make the rally unsuccessful. Now they're saying they don't want to see Gladys Wanga in Turkana County. Let each and everyone be in his own county because they have denied Edwin Sifuna's rights and also they have denied his constitutional rights. Now they're saying they will never allow Gladys Wanga to step a leg in Turkana County. Remember, Turkana County is one of the counties where ODM was its strongholds. It was Baba's bedroom. But now it is said that the people of Homa Bay, I mean the people of Turkana County have said when she will go there is when she will go with Ekal's vehicle, which was burnt and vandalized. Let's hear from them.
Na kila mtu ako na haki ya kutembea mahali popote. Hata leo mimi naweza kuwa Mturkana na nikusupport wewe Gladys Wanga. Sitapigwa na Waturkana juu nimeamua kusupport wewe. Kwa nini watu wako wakiamua kusupport Edwin Watenya Sifuna, wewe unaamuka kugonganisha Wajaluo wenyewe kwa wenyewe wanapigana? Alafu nataka kuuliza timu ya security. Huyu MP ambaye aliongea, huyu MP anaitwa nani ambaye aliongea kusema kina Edwin Sifuna wakifika tu Homa Bay watapigwa? Huyo MP wa kutoka Kaluma. Huyo MP aliongea na hakuchukuliwa hatua. Na ninakumbuka hapa nyuma kuna MP aliongea vibaya, alitamka tu kusema 2027 yule atapigia President Ruto kura na tujue tutamfuata mpaka kwa nyumba yake. Aliendewa mbio mbio na masubaru, lakini Kaluma aliongea na alitamka lugha ya uchochezi na hakuna timu ya security ilichukulia hiyo kama ni kitu ambayo ni mbaya. Naitwa Mheshimiwa Alice Ajikon na niko katika kaunti la Turkana. Mimi kama mama nimekuja mahali hapa kuweza tu ku condemn maneno ambayo imefanyika pale Homa Bay. Sisi tumesikia uchungu sana kwa yale maneno ambayo imefanyika pale Homa Bay, na ni kitu ambayo imekuwa ikitangazwa kabla hiyo mambo ya rally ifikie kina Edwin Sifuna kufika mahali pale na kina Babu Owino na Orengo, ilikuwa inatangazwa na kweli tulikuwa tunasikia ikiwa ni mchezo. Alafu PS Raymond Omolo anajua kila alikuwa amepanga wakiwa na Gladys Wanga, wanapanga usiku alafu mchana anakuja kudanganya watu. Akuwa tumeambia goons yeyote asiwahi tokea kuattack rally ya Linda Mwananchi. Lakini hayo yote mimi nina condemn, na kwa sababu ninajua tu hiyo ni uongo, kwa sababu hao watu wako broad based, lazima walikuwa wanapanga mipango yao usiku ya kuenda kuattack kikosi ya Linda Mwananchi. Alafu ndio hiyo kesho yake ndio Raymond Omolo ukakuja kusimama na ukatoa news ya kusema wana Linda Mwananchi wafanye rally yao kwa usalama. Kama ni ukweli ulikuwa umesema hivyo ukiwa PS wa security, najua kwamba hakuna goons angetokea, lakini tunajua kwamba ulikuwa unatokelezea kutudanganya kama Linda Mwananchi, lakini mnapanga mambo yenu usiku. Na mimi ninataka kuambia Gladys Wanga, Gladys Wanga, wewe mwenye unajiita governor wa Homa Bay, wewe umeshinda hata wanawake wale hawajasoma. Kwa sababu sasa wewe ni mwanamke, umetuharibia uongozi wa wanawake mpaka tunaonekana hakuna siku mwanamke utasimama uombe kura, kwa sababu tumekuwa wanawake wa kuchochea. Wanawake ni watu ambayo wanapatanisha na wanaleta amani. Sijui ni nini kabisa, nataka kukuuliza wewe Gladys Wanga, ni nini Sifuna na Babu Owino walikukulia wewe? Wewe ndio uliwafukuza kutoka ODM.
Na kwa sababu ni viongozi, lazima watafute nafasi yao. Wametoka, wameenda kutafuta nafasi yao kwa sababu ni wanasiasa. Hakuna vile utafukuza mwanasiasa kwa siasa na unataka akae chini. Ameenda kutafuta nafasi yake kwa Linda Mwananchi. Bado unawapiga vita, unasema wasirejistiwe chama, bado unawafuata kwa rallies zote mahali wanaenda, unatuma goons. Gladys Wanga, shame on you. Uko na tabia mbaya, wewe si mwanamke, wewe ni mwanamke wa roho mbaya sana. Imagine una attack watu mpaka una attack wageni wenye wanaingia Homa Bay. Unatuma goons mpaka wanavunja vunja hoteli ya mfanyibiashara Homa Bay mwenye anatoa ushuru, ndio wewe unajifanya wewe ni governor. Na condemn hiyo kama mwana Linda Mwananchi Turkana County, na mimi ndio coordinator wa Linda Mwananchi Turkana County. Nataka kukuuliza Gladys Wanga, wewe unabambania kiti ya deputy president. Sasa utapataje hiyo kiti kama unakatalia kaunti ya Homa Bay? Au utaingia kaunti zingine kuomba kura? Hebu fikiria mara mbili kile unafanya Homa Bay na wewe utatembea. Gladys Wanga, tulikuwa tunakuheshimu kama msichana wa baba ambayo ulikuwa na nidhamu, kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nidhamu na hakukuwa anataka kuona mwananchi damu yake imemwagika ama Mkenya yoyote damu yake imemwagika. Sijua umetoa wapi hiyo roho. Ha? Umengoja mzee amekufa, umeanza kufuruga nyumba ya baba, unafanya hata Wajaluo wenyewe kwa wenyewe wanauana. Wale watu wamekufa jana pale ni Wajaluo wenyewe kwa wenyewe, hata hauna huruma we mwanamke. Ha? Mimi nataka kukuambia fanya siasa ya amani. Kama una support Ruto, support Ruto kwa amani, sio kusupport Ruto kwa vita. By the way, unaharibia Ruto jina. Juzi Ruto amekuwa Kisumu, alafu wewe leo unaamka unaanzisha vita. Si watasema President Ruto ndiye amekuja hapo, ndio mkapanga na yeye, vile ametoka ndio vita ikatoka, mauaji yakapatikana. Watu wangapi wameuliwa leo huko? Nataka kukuambia CS Kipchumba Murkomen, na mara nyingi huwa ninakuambia wewe ni kijana wetu na tunakupenda na tunajua wewe ni mtu wa kanisa. Usiruhusu damu ya Wakenya imwagwe tena. Hiyo damu italia juu yenu. Mnajua kwamba Mungu akiwa ameketi juu mbinguni hajawahi kubali damu ya Wakenya imwagike. Na nataka kusema hivi, Edwin Watenya Sifuna na Babu Owino na Bob Orengo lazima watatembea kaunti zote 47 kuomba kura zao, na huwa wanatembea, huwa hawatukani watu, na huwa hawaambii goons wao ama watu wao mpigane, huwa wanahubiri amani. Lakini jana nyinyi mumeonyesha nyinyi ndio mnajua kuwa na goons. Mimi ninaomba amani iendelee katika taifa la Kenya. Na wewe mwenye uko Homa Bay, na kama unajua utataka kura kwa kaunti zingine, endelea kukaa Homa Bay, leta amani yako Homa Bay, ama endelea kupigana Homa Bay. Na la mwisho kile nitasema kwa vijana wetu wa nchi ya Kenya, wewe kijana yule unakubali kutumika na kiongozi. Jana vijana ndio wameuliwa hapo, wako mochari, wengine wako mahospitalini, na madaktari saizi hawako hospitali. Hata vijana bado wataendelea kukufa wale wako hospitali. Wewe ndio umekufa, mzazi wako ndio amebaki akilia. Gladys Wanga ako kwake, analindwa na security, watoto wake wanalindwa. Huyo Kaluma ako kwake analindwa na security. Kwanza jana hata hawakuwa Homa Bay, walikuwa Nairobi, wanaochi tu kwa TV, wanaona venye nyinyi mnauana. Kwa nini vijana mnakubali kutumika? Si tuache viongozi wetu watembee, wauze sera zao. Tuangalie sera ya viongozi, haswa viongozi wale wako saizi kwa viti. Sera zao ni rahisi sana. Kama kiongozi ametufanyia kazi, tumrudishe kwa kiti. Kama hajatufanyia kazi, mbona tumrudishe huko? Ndio maana vita imeanza, kwa sababu tunajua kwamba Mungu ameweka mkono wake juu ya next president ambayo ni Edwin Sifuna Watenya. Ndio maana hii vita yote inatokea. Na ninataka kusema hivi, mutapigana, mutafanya nini, mutajaribu kupanga mbinu zote, lakini Sifuna atakuwa president 2027. Hayo ndio yangu nikiwa hapa Turkana County.